Kuwa mgombea wa ujumbe wa Baraza Kuu Taifa. Kwa bahati nzuri au mbaya jina langu halikuteuliwa, lakini nimekuja hapa kuwaonyesha wanawake kwamba mimi sio mgombea katika chama hiki. Mimi ni mwanachama kindakindaki wa Chama cha Mapinduzi, na ndio maana pamoja na kwamba jina langu limekata, limeondolewa, lakini nimekuja kuwaunga mkono wanawake wenzangu. Yote hayo ni kuhakikisha tu Chama cha Mapinduzi kinasonga mbele. Mimi kama mwana UWT wa mkoa wa Songwe, mimi kama kada wa Chama cha Mapinduzi, nitafanya nao viongozi wote watakaoteuliwa, watakaochaguliwa leo, nitafanya nao kazi. Lengo kuu ni kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinasonga mbele. Nataka nikwambie jambo moja. Chama cha Mapinduzi mkoa wangu wa Songwe tuna jukumu moja kubwa sana. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2025. Ni kesho tu. Leo ni 2022 ndo tunamaliza mwaka namna hiyo, lakini tunaenda 2025. Kwa hiyo mimi kama kada wa Chama cha Mapinduzi niko hapa kuhakikisha viongozi wanaopatikana ni wale viongozi wazuri watakaosimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini viongozi ambao watasimama na wanawake. Kubwa zaidi kuliko lote kuhakikisha tu Chama cha Mapinduzi kinasonga mbele. Sisi kama wanasongwe tuna makundi, lakini baada tu ya uchaguzi kama leo hii tunamaliza uchaguzi wa umoja wa kina mama, tukimaliza mwenyekiti atakayeteuliwa ndio kiongozi wa wanawake, ndio mwenyekiti wa wanawake wote. Mbalaza atakayeteuliwa leo ndio mbalaza wa wanawake wote wa mkoa wa Songwe. Kwa hiyo yale makundi yatakwenda kuvunjika immediately baada ya uchaguzi. Lakini pia kubwa lingine, tunakwenda kwenye uchaguzi wa mkoa ambao utafanyika kama sikosei tarehe 21 au 22. Tumeletewa majina matatu makubwa tu. Kwa hiyo sasa sisi kama wanawake kutoka mkoa wa Songwe tutachagua, tutahakikisha kiongozi anayechaguliwa ni yule mzuri atakayetuunganisha wana CCM, lakini atakayevunja makundi yote makubwa ambayo yanaweza kutokea kipindi hiki cha uchaguzi. Rai yangu kwa wana CCM wenzangu, tuende tukajenge chama chetu. Tunaingia mwaka 2024, tutaanza na serikali za mitaa. Tuhakikishe mitaa yote inakwenda CCM, lakini mwaka 2025 tunakwenda kuchagua viongozi wetu ambao ni diwani pamoja na rais pamoja na mbunge. Ninawashauri ndugu zangu, tuvunje makundi yote yatakayotokea baada ya uchaguzi, tusonge mbele, tujenge chama chetu cha Mapinduzi. CCM oye!
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.